Watu wengi wanalia, Mungu nisaidie, nisaidie niweze kufanikiwa, Mungu nisaidie niweze kutoboa kimaisha, Mungu nisaidie. Mungu akikusaidia unamuacha saa hiyo hiyo. Haleluya.
Amen.
Akikusaidia tu papu unaacha saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie. Kuwa na hofu ya Mungu ni kumweka Mungu kuwa kipaumbele. Sema kipaumbele.
Kipaumbele.
Muulize jirani yako. Mungu ni kipaumbele kwenye maisha yako?
Mungu ni kipaumbele kwenye maisha yako.
Jamani, tuambiane, unajua mioyo tuiweke wazi jamani. Mwambie tu Mungu ni kipaumbele. Haleluya.
Amen.
Tatizo kama hutakuwa na hofu ya Mungu utamaliza watumishi wote duniani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama hautakuwa na nini?
Na hofu.
Na hofu ya Mungu. Sauti mbaya sana hii jamani. Hebu nipunguze ile nyekundu pale mbele kabisa. Nipunguze kidogo. Haleluya. Maliza watumishi wote duniani. Formula ya kuona maajabu kwenye maisha yako ni kumwogopa Mungu ndani mwako na kumweka kwa kipao mbele kuliko kuona wanadamu. Muone nani?
Mungu.
Umuone Mungu. Lakini leo kuna watu hapa ukiingia ndani yake muna mtu amesimama hapa. We. Haleluya. Wengine ni biashara ndio viko mbele yake kabisa. Mwingine ni mume ndio yuko mbele yake. Mwingine sijui ni bosi wake ndio yuko mbele yake, sio Mungu ni huyo. Mwingine sijui ni kitu fulani ndio kiko mbele yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu ni mdanganyifu. Hata kama anasema leo nakupenda, wewe nitakusaidia, ni uongo. Mwanadamu ni muongo, hawezi kukusaidia katika maisha. Mara ngapi umeahidiwa na hujatimiziwa? Haleluya. Mara ngapi umeahidiwa mambo na wanadamu na hawajakutimizia? Mara nyingi. Lakini Mungu akiahidi anafanyaje? Anatimiza. Kwa nini usimtegemee yule anayeahidi na kutimiza? Umtegemee yule anayeahidi na kufanyaje? Na kutimiza, kuliko kumtumainia mtu ambaye ni muongo. Haleluya.
Amen.
Mwanadamu ni mdanganyifu. Kwa hiyo nataka nikufundishe kitu ambacho kitabariki maisha yako kuanzia leo. Jifunze kuwa na hofu ya Mungu ndani yako.
Amen.
Jifunze kumweka Mungu awe kipaumbele katika maisha yako.
Amina.
Kazi sawa, mume sawa, biashara sawa, lakini Mungu awe mbele.
Amina.
Angalia kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Hao watu walikuwa na hofu ya nani? Ya Mungu. Walikataa kula chakula ambacho kimenajisiwa, ambacho kimeletwa kwa mfalme. Walikataa. Walikataa kusujudu kwa miungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walikataa kusujudu kwa yule Mungu ambaye nani, sanamu ambayo Nebukadneza aliinua. Alikataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo hii tunamwacha Mungu kwa sababu ya maneno ya wanadamu. Haleluya.
Amen.
Tunamwacha Mungu kwa sababu ya maneno ya wanadamu. Kwa sababu ya wanadamu. Na ndani ya mioyo yetu tunaweka wanadamu na sio nani? Na sio Mungu. Wapendwa, nataka niwaambie kitu. Weka Mungu awe mbele. Bwana Yesu asifiwe. Umweke Mungu awe nini? Awe mbele. Hebu naomba. Hebu sema, Bwana Yesu, nisaidie kukuona wewe katika maisha yangu. Jifunze kumuona Mungu na sio matatizo na sio vitu. Haleluya.
Amen.
Jifunze kumuona nani? Jifunze kumuona Mungu. Muulize jirani yako tena, kwenye macho yako ya roho unamuona nani?
Kwenye macho yako ya roho unamuona nani?
Haleluya. Hata mimi usinione, ukiniangalia mimi muone nani?
Mungu.
Umuone Mungu. Unapoona matatizo yanakuja, ukiangalia kama matatizo itakuangusha. Yaani ukimwona Mungu akiwa mbele yako, Mungu atakupigania. Haleluya.
Amen.
Ukimwona Mungu mbele yako, Mungu atafanyeje? Atakupigania. Lakini ukiona tatizo litakuangusha. Haleluya. Ukiona mlima utafanyeje?
Utakuangusha.
Ukiona mlima utakuangusha.